Binti Paula anatamani kuolewa jamani, sio kwa maneno yangu ila kwa maneno yake mwenyewe ambayo ameyaposti kupitia kwenye Insta story yake, akieleza namna ambavyo ana shauku kweli kweli ya kuingia kwenye ndoa, huku ni kama design fulani hivi kwamba anatamani kuolewa, anaitamani ile siku mashamsham shamra shamra, yani ile furaha ya ndoa, lakini hatoweza kuyaishi maisha ya ndoa. Na ni kweli katika umri wa Paula ni ngumu sana kweli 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 kukabiliana na changamoto za huko ndani. Wenyewe wanasema at least mdada ukiingia kwenye ndoa basi kwenye miaka 25 huko 26, yani kuanzia hapo kidogo akili inakuwa imekomaa komaa katika kuyavumilia ama kusolve yale yote ambayo utakayokutana nayo. Lakini katika umri wa miaka 20 wa Paula kwa kweli naweza tu ikawa ni mihemko tu ya kutamani ile siku kama ambavyo anashuhudia tu kwa wenzie huko, lakini kukabiliana na mambo ya huko kwenye ndoa itakuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Paula ameposti kitu fulani hivi kupitia kwenye Insta story yake, jambo ambalo hata binafsi limenishtua kidogo mara tu baada ya kuandika ile kitu. Of course ni meme ambayo inazunguka sana. Sasa kwa kitu ambacho amekiposti yeye, ina maana ana tuseme kina uhalisia na vile ambavyo yeye alivyo, ama ni kina uhalisia wa kile ambacho yeye anakitaka. Sababu siku zote huwa anasema mtu hauwezi ukaposti tu kitu bila sababu. Of course iko ndo ambacho anakiwishi katika sherehe yake, katika siku yake harusi, ataolewa na nani hatujui, lakini ndo hivyo. Nafahamu si wote ambao wanatamani kuolewa ni kweli wako tayari kuolewa. Kuna wengine kwa kuwa tu ni marafiki zao wote, ama katika ile crew ya ma best friends zake wote wameshaolewa, kwa hiyo naye anatamani kuingia huko, ama ushawishi tu wa hapa na pale, ama mwanaume wake huyu aliyekuwa naye anataka afunge naye ndoa at the same, yani na ni kipindi ambacho yeye mwenyewe bado hayuko tayari. Unajua ndoa ni utayari, eh? Yes, ni utayari na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukaingia huko mafuka ukashindwa kabisa kukabiliana na vitu ambavyo utakavyokutana huko. Kwa hiyo katika umri wake Paula kutamani ndoa, sijui kwako utauchukuliaje? Na kutokana na ile taarifa fulani hivi ambayo ilitrend kweli kweli siku ya juzi hapa, kutolewa ile takwimu ya kwamba karibia ndoa 300 zinavunjika kwa kila mwezi. Sasa kweli Paula anaweza kusurvive hapo? Anyway, ngoja ni kusomee kile kitu ambacho amekiandika Paula kupitia kwenye Insta story yake. Paula anasema, natamani niolewe, nipambwe, nipendeze kabisa, niwe kama malaika. Photoshoots, niingie ukumbini, nicheze na watu wanaonipenda, wanipige picha na wanisifie kama najua kucheza. Nile nishibe, nipewe zawadi. Sherehe ikiisha, wanirudishe kwa mamangu. Akakazia akasema wanirudishe kwa mama Pau. Kwa Kajala ni wamrudishe. Kwa maana kwamba anatamani ndoa sawa, anatamani aolewe. Na kitu ambacho anakitamani zaidi ni namna ambavyo unajua siku ile inakuwaga ni siku nzuri kweli kweli. Ni siku ya kihistoria, na ndio maana watu huwa wakijua kipindi fulani wanafunga ndoa basi wanawekeza sana kuona kwamba nataka nivunje kabati haswa, nataka nipendeze mimi. Na kweli kila jicho siku ile linakuwa kwako kwamba bi harusi ametokaje, anachezaje, amependezaje, unaelewa. Kwa hiyo anatamani tamani tu vile vitukio tukio vya kwenye siku hiyo, yani kwamba apembwe vizuri, apendeze, awe kama malaika, mafotoshuti kama yote, anaingia ukumbini, anacheza, wamsifia, anajua kucheza, ashibe, apewe zawadi, ila sherehe ikiisha wamrudishe kwa mama yake. Haya ndo mambo ya kina Dida na ya kina Esma Platnumz, licha ya kwamba wanakutana na changamoto kwenye ndoa ndani tu ya miezi michache baada ya ndoa, lakini watu wanatafsiri kwamba ni watu ambao tu wanataka mazawadi, kwa sababu ile siku ni kweli kuna mazawadi mengi sana unayoyapata ya vitu na pesa pia. Mapesa unaweza kuondoka nayo pale zaidi hata ya milioni, inategemeana na marafiki zako ama watu uliowaalika ni vizito kiasi gani. Unaondoka na vitu vingi sana vyenye thamani kweli kweli. Kwa kuna wengine wanataka tu ile, ila akiingia humo ndani wanaondoka. Kwani shingapi jamani kuachika? Huyo anakuambia hivyo. Kwa hiyo yeye ameandika hivyo. Of course inaweza ikawa ni utani tu ama ikawa ni uhalisia. Lakini je, kama ni kweli katika umri wa Paula anaweza kustahimili maisha ya ndoa miaka 20? Yes, miaka 20. Na ndio maana akili yake sasa hivi imemtuma hiki kitu alichokiposti, kwamba ndo akili yake, kwamba anatamani kweli sherehe, anatamani zawadi, anatamani apendeze, anaitamani ile siku, ila katika umri wake anajua kabisa kwamba mimi kukaa humo ndani, Ya ndoa siwezi. Kwa hiyo tu nikimaliza hapo nimerudisha kwa mama yangu, msinipeleke kwa mume. Jamani, mimi unajua nilishtushwa pia na ile taarifa ya juzi hapa ya matukio za ndoa kuvunjika, ile ripoti ambayo ilitolewa ambayo ikisema kwamba kwa mwezi za ndoa zaidi ya 300 zavunjika bana, kwa mwezi mmoja hapa Dar es Salaam ndoa zaidi ya 300 zinavunjika. Ni kutoka katika kamati ya bunge ya huduma ya maendeleo ya jamii kwamba ilishtushwa kidogo na kasi ya kuvunjika kwa ndoa nchini, ambapo chanzo kikubwa ni kumong'onyoka kwa maadili, huku mkoa wa Dar es Salaam ukiwa ndo pekee unaongoza pekee ndoa zaidi ya 300 zinavunjika kwa kila mwezi. Sasa Dar es Salaam 300 ukijumlisha na hiyo mikoa mingine iliyoko ndani ya Tanzania unakutana na watu wangapi? Kwa hiyo wengi sana unakuja kukuta pale pale wanatamani tu ile sherehe, wanatamani tu ile ndoa, wanatamani yani hawatamani ndoa, ile tuseme wanatamani harusi. Sababu unajua harusi ndio ile mashamshamu. Ndoa ni ile pingu kwamba kile kiapo mtaenda nacho, mimi sitotengana na wewe mpaka kifo kitutenganishe. Lakini kwa kuwa ulitamani shera, ulitamani kucheza mziki, ulitamani marafiki zako, ulitamani zawadi, ndo hapo sasa anayokuja kukukuta. Lakini hadi siku zinavyozidi kwenda, kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinadaiwa kwamba ndio sababu za ndoa hizo kuvunjika, ikiwemo haki sawa, usaliti, marafiki, kipato kuyumba, mitandao ya kijamii, kwamba wote ni wafanyabiashara, lakini gym na marathon pia zikiwa kwenye hiyo listi. Sasa sijajua kwa upande wako na kipi cha kumshauri Paula kuhusiana na hii akili yake inavyomtuma sasa hivi yeye kutamani ndoa, ikiwa tu mama yake ikiwa mpaka sasa hivi ana miaka 39 bado hajaingia kwenye ndoa bado hajaolewa mama yake. Yeye leo hii miaka 20 anatamani ndoa jamani. Je, humo ndani kutakuwaje na akili ya Paula mwenyewe namna ilivyo? Of course ni binti ambaye akili yake kama ni bado ya kitotototo, lakini ni mature naweza nikasema, kwa sababu namuona kabisa siku hizi anapiga hatua za kimaendeleo. Sasa usivichanganye hivi vitu. Unaweza ukawa na akili ya maisha, lakini akili ya kukaa na mume, akili ya kusurvive kwenye ndoa ukawa hauna. Yaani ukawa hauna kabisa, kwa sababu mtoto wa umri wa miaka 10 mingapi anakikuelezea kwamba mimi nahitaji niwe mtu hivi sasa hivi naweza nikafanya, naweza kusema huyu binti mbona ana akili akiwa ni mtoto hivi, lakini kwa habari ya mwanaume sijui nini bado hajui. Kweli kuna namna fulani hivi, kuna utayari ama kuna uelewa ama kuna akili ya kitu fulani. Unaweza kuwa na akili ya kitu fulani na akili ya kitu kingine. Unaweza kuwa na akili ya biashara, lakini akili ya kumlea mume, ya kumtunza mume hauna, ya kuitunza ndoa yako hakuna. Wewe ukiingia huko unajionea kawaida tu, unaambatana na marafiki ambao wanakupoteza. Bana, unaweza ukaolewa tu kutamani vile pesa za yule mwanaume, mwanaume akifulia tu unasepa zako. Unaweza ukaolewa na ni vile yani usaliti ukaingia ndani yake. Yani kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakasababisha hapo muweze kuvurugana. Anyway, huyu ni Paula. Mimi sijui kwa mtazamo wako unamuonaje kwa hiki ambacho amekizungumza hapa. Huenda ni kwa utani au not, lakini hebu tiririka hapo kwenye upande wa comment kwa umri wa miaka yake 20 na hiki alichokiandika, huenda ndo akili yake inavyomtuma kwamba yeye shida yake tu aolewe. Of course anatamani ndoa, anatamani kuolewa, lakini sio kuishi ndani ya ndoa. Yani anaitamani tu ile siku apendeze, ale, acheze, zawadi, vibe na marafiki nini, afu sherehe ikiisha wamrudishe tu kwa mama yake. Je, wewe unaitamani ndoa? Unatamani sherehe tu, harusi, ama ni kweli unatamani ndoa? Yani tayari umeshakuwa tayari kabisa ukabiliana na yote yanayoihusu ndoa? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.